Umeelewa sijui?
Juma Lokole. Juma Lokole amekuwa amelivalia njuga swala hili, na yeye ndo anakuambia kwamba Paula ndo kamwambia vitu vyote kuhusiana na Kajala mpaka kutoa ujauzito. Juma Lokole huyo.
Kwa uchafu anaofanya Juma Lokole, Paula hawezi kukaa naye karibu. Na Paula hawezi kukaa na wapumbavu wapumbavu kama wale. Sawa? Paula ni mtoto mdogo lakini ni binti anayejielewa. Ni binti ambaye ameenda shule, sawa? Anajua baya na zuri. Hawezi kukubalika kutumika kama mwanzo hata siku moja. Maana yake Paula kukaa na mpumbavu mpumbavu kama yule pale ambaye uchafu wake tunajua unaofanya ni mwisho wa siku ni yale yale, si ndio bana? Kufanyaje? Kutumika. Paula hawezi kutumika upande wa pili hata siku moja. Sio kwamba ana akili. Anajielewa na anajitambua. Sawa bana.
Juma Lokole.
Ila Juma Lokole hizo ni shobo zake kama anavyoshoboka shobokea ujinga ujinga wenzake. Kwa sababu bana, Paula hawezi kumshobokea mpuuzi kama yule. Paula hawezi kumshobokea mtu yoyote upande wa pili kwa sababu anajua sasa hivi kuna vita. Sawa bana. Na anajua mama yake iko wapi. Na moja ya vita mama yake vile vile ameingizwa kwenye vita. Kwa hiyo Paula hawezi kukaa na yule mpumbavu akaanza kuongea hivyo vitu. Sema kwa sababu anatafuta kiki ili aweze kuonekana Paula amekaa naye yeye ili watu waweze kumuelewa. Mashabiki wa Konde Gang, timu Konde Gang, yule mpumbavu ambaye anafanya vitu vya uchafu katika hii dunia, au sio bana, hajawahi kukaa na Paula hata siku moja. Na Paula hawezi kukaa na mwendawazimu kama yule. Sawa bana.
Nani huyo anayefanya vitu vya uchafu kwenye hii dunia?
Nimekuambia hivi, wachafuni au sio bana, au huyo Juma Lokole ambaye ni mchafu au sio bana, hawezi kukaa na mtoto mzuri kama yule.
Ana uchafu gani? Haogi kwani?
Umeelewa sijui?
Haogi.
Nitafute siku nyingine nitamlipua. Umeelewa sijui?
Nani?
Kuoga naoga, kwani aoge? Kama kuoga naoga atajua labda anaogeshwa.
Sababu sisi tukimwangalia tunamuona msafi tu.
Wewe unavyomwona yuko sawa yule?
Kuna uchafu gani ambao anao Juma Lokole?
Wewe unavyofanya interview mikono yake na anavyoongea unamwona yuko sawa yule? Eh?
Kwani si smart tu anavaa anapenda
Mtoto mashallah yule. Aya, wewe vipi bana? Aache kufanya mambo yake, afanye mambo yake ya anasa ya dunia, afanye mambo yake ya kutafuta riziki, afanye mambo yake ya kutafuta hela. Mambo ya kutuingilia upande wa pili, anataka kumharibia Paula ionekane kama anatumika kule, hilo swala alipo.
Juma Lokole.
Tena tunamuonya afanye mambo yake. Sawa bana? Hajawahi kukaa na Paula hata siku moja, na Paula hana ndoto za kukaa na mpuuzi wote wa Wasafi. Umeelewa sijui? Kwa sababu akikaa kule ataonekana kama anatumika. Hiyo analifahamu. Na vita iliyokuwa nayo sasa hivi hadi mama yake anajua kabisa ni moja ya vita kwa upande wa pili na kwa upande wa muziki. Umeelewa sijui? Sasa huyu asitafute kiki. Sawa bana? Apambane na Mange Kimange. Apambane na Mange. Au sio bana? Na nitampigia Mange. Nikimaliza na nyinyi hapa naruka na Mange kwa sababu naona kabisa anakuja tena. Hapa katikati Mange alimtuliza hapa, akatulia. Sasa namuona kama anakuja hivi, nitampigia Mange. Ikibidi afanye maajabu.
Dingalo unayemsema hivyo ni mume wa mtu, ana mke wake huyo. Mke wake afikia anajisikia unamsema mume wake Juma Lokole na ana watoto.
Kwani Mange Kimambi alivyomwambia umeharibu familia ya watu, aliwaharibu nini? Kwani alikuwa na mke? Alivyoharibu familia ya watu alikuwa na mke? Hayo ni mambo ambayo wanafanya wenyewe. Umeelewa sijui? Sasa kama ukijua una mapungufu, acha kuzungumzia zungumzia watu.
Ana mapungufu Juma Lokole.
Umeelewa sijui? Hamna binadamu asiyekuwa na mapungufu. Lakini kama mapungufu yake yamekuwa mazito zaidi, basi aachane na mambo ya mziki. Sawa bana? Huko tutakuja kufelishana huko. Huko tutakuja kulipuana huko. Si huko tuko kazini mzee baba. Au sio bana? Si huko tunapambania pesa hujo. Sawa, si huko tunapambania rebo hujo. Sawa bana? Anapokuja mpumbavu mpumbavu mmoja ambaye haweki masikio wala shingo, anaongea vitu vya kijinga alafu aswa anaingiza familia yetu aswa kwa Paula, atuache. Sawa, amzungumzie Zuchu, sawa, amzungumzie Lavalava, awazungumzie wasanii wa kwake pale ofisini wa bosi wake. Asituletee si upumbavu upumbavu wake. Sawa bana? Sisi tuko makini. Sisi hatunaga mambo ajabu ajabu. Sisi kwa tushikani viuno, hatuchumiani, hatuharibu vizazi vipya vya baadaye. Sawa bana? Sisi tunafanya kazi. Nyinyi kama mnaishia kuongea ongeeni, tutukaneni, sawa bana? Tuimbieni, tufanyeni fujo, sawa bana? Kama mnavyoongea mnajaribu Konde Gang, ni yenu muiharibu, muipindue, yani shida yenu nyinyi au sio bana ni kumharibia Harmonize Konde Gang isitembee. Konde Gang imeshapita na imeshatoboa. Sawa bana? Lile jeshi la mtu mmoja tu shughuli wanayo. Hawa wengine tuliowaweka wengekuwaje? Umeelewa sijui? Kwa hiyo wanatakiwa watulie. Wanatakiwa watulie kama mpira wa kona.
Kama mpira.
Wanatakiwa watulie kama mpira wa kona. Wanatakiwa watulie kama mpira wa penalty kati ya kipa na mpigaji. Au sio bana? Wao kama kweli wanaume waingie studio tutoe muziki mzuri. Na sisi tunaingia studio tutoe muziki mzuri. Ndio ushindani wa game. Game sio maneno, game sio kutukanana, game sio kuingilia familia ya mtu, sijui ana mimba, sijui hivi, sijui hivi, sijui hivi. Mara Paula nimeongea naye. Umeongea naye wapi mpuzi wewe?
Baba Levo anakuambia kila ndage kafulia. Mambo maisha magumu huko Konde Gang. Anamuita kila ndage. Hivi kila ndage ndio kinini?
Baba Levo. Baba Levo ndio yule nizungumzia ni watu wenye nyonyo. Kama mtoto wa kike, mwanaume una nyonyo mpaka humo alafu yaani wewe unamzungumzia mwanaume aliyetajirika mwenye maisha yake, au sio bana? We maskini ya Mungu hata baskeli huna.
Unaanza kumzungumzia mtu. Ndio maana Niva juzi kawachana, akamwambia angalia wana manyonyo.
Kwa hiyo mwenye nyonyo ni Baba Levo na Mwijaku.
Baba Levo mwambie avue shati. Baba Levo mwambie avue t-shirt.
Kwa hiyo unataka useme kwamba Baba Levo na Mwijaku unawajumuisha wote kwenye kundi la nini?
Waingie jimu alafu wavue t-shirt kama Makonda anachokifanyaga.
Na nani?
Waingie jimu Mwijaku na Baba Levo alafu wavue t-shirt. Ukiingia jimu ukifanya mazoezi, wale wenye vifua wale ambao wanasambaza mbavu, si wanavua t-shirt bwana ili ionekane mbavu, wavue wao.
Kwani hawezi kuwa?
Utaona masamtula yake.
Wana nini?
Shida tupo, vitu hali yumo. Wao wanajua kuongea maneno machafu tu, mapungufu yao wenyewe waongei. Wapuuzi wakubwa. Hawana mipango. Wao kila siku ni kuongelea mimi unajua mimi nachokeleka ni kitu kimoja. Sawa bana. Kwa nini mnapenda kuizungumzia familia? Nyewe sijue. Nyinyi zungumzieni mziki wa, nyinyi pondeni mziki wa Harmonize, pondeni albamu, au sio bana? Zungumzieni mziki wa Harmonize. Usizungumzie mahusiano au familia na mambo ya ndani. Huo ni upumbavu. Sawa. Si hatujafundishwa hivyo baba. Mnisoma? Kwa hiyo ninachokiona hawa malimbukeni. Yaani wao sasa hivi wanatumia maneno makali, sawa bana, ili kumpaisha Diamond. Sawa. Diamond kimziki sasa hivi kafeli. Hana idea. Mchukua hii. Mimi naongea ukweli. Hata Harmonize mwenyewe sometimes akiharibu ninamwambia hapo umeharibu. Hata Harmonize alipopiga nyimbo ya Wapo nilimwambia hapa dogo umeharibu.
Wapo.
Wapo. Sawa? Sisi hatupende kuimba muziki wa kudisidisi watu. Sawa? Wapo alipaniki sana mdogo wangu. Nikamwambia muziki ule huwezi kwenda mbali. Acha ule muziki upite. Unasoma? Kwa hiyo hata Diamond sasa hivi hana idea. Idea zimeisha, nyimbo hana, zimebaki nyimbo za kukopi upande wake, nyimbo za kukopi kwa upande wa Zuchu. Kwa hiyo mimi nachomshauri Diamond, hakae chini, haumize kichwa. Au la, atafute wasanii wapo ambao wanaumiza kichwa naimba muziki mzuri. Umesoma sijui? Lakini ukikaa unawatuma machawa waanze kumzungumzia Harmonize kwa mabaya, hiyo hai make sense my friend. Hatuwezi kufika kimziki.
I make sense.
Hiyo hatuwezi kufika kimziki. Kama Mwijaku kila siku anamtukana Harmonize, alafu autukane mziki. Kila siku Mwijaku anamtukana Kajala. Anamwambia Kajala hana akili, Kajala hana elimu, Kajala hana degree, Kajala hana hichi. Yeye ana nini? Yeye ana nini? Wewe unasema una degree, una DC, ungekaa kutwa mzima unatukana watu. Si ungeenda kufanya kazi mawilayani huko au mikoani huko, au serikali singekupa kazi? Wanakuona huna akili kwa sababu wewe kila siku unazungumzia watu. Alafu bora ungezungumzia watu kama mtu, wewe unazungumzia mahusiano ya watu. Au sio bana? Mara mama na mtoto, mara sijui nenda sijui usawa wa jamii, mara sijui Angela, mara sijui huyo sijui Chidi, mara sijui ameenda kutoa mimba, mara sijui nini. Watu wanakuchoka. Mwisho wa siku watu watakuja kuanika mambo yako. Na sisi tunamtega tu. Akiingia kwenye 18 tunamwaga mboga. Sasa sijui ataishi wapi mjini hapa. Sijui unanielewa sijui. Yeah, vitu kama hivyo.
Okay, mwenyewe Dingano, tuzungumzie hii. Alikiba amesafiri, mmoja kati ya msanii ambaye anasifika kwa sifa nzuri sana. Amesafiri, ameelekea zake Marekani bwana, USA kwenye tour yake ya albamu yake. Ni tour ambayo amefanya Marekani na amepokelewa na ubalozi wa Tanzania nchini Marekani. King Kiba kwenye tour ndani ya Marekani, unaizungumziaje?
Safi sana. Hao ndio wasanii ambao tunawazungumzia hapa, wasanii wazuri wenye chachu wanaofanya muziki wa Afrika uende mbele. Sio msanii kila siku unashika shika viuno tu. Au sio bana? Fanya kitu ili watu wakione. Diamond kaenda lini hapa Marekani akaenda kufikia balozini? Balozi gani ambaye unaweza kumkaribisha Diamond kwa uchafu?